Naam, naitwa Juma Chumjuma, ni mrajisi wa Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni. Niseme kufuatia malalamiko lakini pia taarifa za wananchi mbalimbali katika eneo la Ngome Kongwe, ama niseme Mji Mkongwe, katika maeneo mbalimbali ya Mji Mkongwe, kwa mfano kama vile Shangani, Forodhani, kwamba kulikuwa kuna msanii kakaangu hapa Harmonize alifika kwa ajili ya kufanya record ya wimbo wake unaojulikana kwa jina la Zanzibar. Kulikuwa kuna vitu ambavyo vinaingiliana. Wananchi walikuwa wanalalamikia zaidi katika swala la mila na desturi, hususan katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kwa sisi watu wa Baraza la Sanaa kuna vitu vingi ambavyo tulivihisi kidogo vilikuwa havijakaa sawa, tukalazimika kumzuia msanii huyu kupitia kundi lake la DK pamoja na Harmonize Entertainment. Jambo la kushukuru na kwamba wameridhia kuto kuendelea na kufanya record ya ile wimbo wao ili kupisha sheria za nchi pamoja na taratibu mbalimbali ambazo zinasimamiwa na sisi Baraza la Sanaa, Sanaa, Filamu na Utamaduni. Lakini kakaangu amekiri makosa na ameomba radhi kwa serikali, lakini pia kwa wananchi wa Zanzibar. Lakini pia katika kipindi cha mwezi mtukufu ameridhia kuto kuendelea na hiyo programu yake ya kufanya shooting. Lakini kwa sisi upande wa baraza tumemtaka afuate taratibu zetu. Nimshukuru kwa sababu ameonyesha nia baada ya kwamba kutokuelewa taratibu nyingi ambazo zinaongoza mambo ya kufanya record na sanaa Zanzibar. Sasa baada ya kuelewa amekiri kwamba atatii na atafuata. Hata hivyo niseme ama nitoe wito kwa wasanii wote Zanzibar tuendelee kushirikiana, lakini pia wasanii wanaotoka nje ya Zanzibar, Tanzania bara, lakini nje ya Tanzania bara, Kenya, Rwanda, Burundi, tushirikiane kwa pamoja katika kutimiza utashi wa kisheria, kwa sababu usipofanya kwa mujibu wa sheria vitu kama hivi vinaweza kutokea. Imani yangu ni kupoteza muda, lakini pia ni hasara. Harmonize amesema the way jambo hili lilipelekea jinsi gani lilivyomletea athari katika hasara ya fedha ambazo alitakiwa kuzitumia. Lakini hata hivyo ataendelea kujipanga pale ambapo taratibu atapokuwa zipo wazi na kuzifuata ili kuhakikisha kwamba kazi yake inakamilika.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Rajabu Abdulkahari Ibrahim almaarufu Harmonize, Konde Boy, Tembo Jeshi, Teacher. Kwanza kabisa najisikia vizuri niko katika Baraza la Sanaa Zanzibar, nyumbani walezi, kuna moja ama nyingine au kwa jina lingine ni BASATA yetu Zanzibar. Niko Zanzibar kwa ajili ya kushuti video, niko kwa ajili ya kushuti video tofauti tofauti, lakini hususan wimbo rasmi ni Zanzibar, na kwa kweli nilikuwa sijajua na sikusikia tangazo ambalo limetolewa na Serikali ya Mapinduzi kwamba kwenye huu mwezi mtukufu kuna baadhi ya vitu vinatakiwa vistopishwe. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine uwepo wetu mtaani kushuti video ulisababisha bugdha, na kuna baadhi ya watu wengine kwenye imani na kuona kama tunavunja taratibu. Kwa hiyo ikasababisha kero, lakini pia kupelekea sisi kustopisha na kuto kuendelea na hizo taratibu. Mshukuru Mwenyezi Mungu tumepata wito kwa baraza letu, viongozi wetu wametuita, wametuelekeza taratibu zipoje, na hata next time tukiwa kunakuja kushuti basi tunafuata hizo taratibu. Na tumekubaliana kuto kuendelea, namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia we was almost done na we did it because of Zanzibar, kwa ajili ya Zanzibar. Kwa hiyo yote ambaye amepata kero mtaani huko, tunaomba radhi, tusamehe, kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kuifanya Zanzibar iwe maarufu zaidi. Tuko hapa kwa ajili ya kuwa proud na nchi yetu, kuwa proud na eneo letu. Kwa hiyo samahani kwa kero zote ambazo zimejitokeza, lakini pia tushukuru uongozi wa Baraza la Sanaa Zanzibar kwa kuwa karibu na sisi kutuelekeza kwamba inatakiwa hivi, next time tunakuwa tunajua kabisa kwamba taratibu zipo hivi. Kwa hiyo naomba niishie hapo. Wa hadha, salamu alaikum.
Harmonize, kuna baya lolote?
Hapana.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.